Bahati mbaya sana kampuni hii haijawahi kutengeneza mpango huo wala haijawahi kuposti hela yoyote ya rehabilitation ya mazingira. Tumewaelekeza warudishie, walete huo mpango haraka iwezekanavyo na waanze kupost rehabilitation bond kwa mujibu wa sheria. La pili, kuna changamoto kubwa ya management. Wanaosimamia hapa wengi sio wataalamu wa masuala ya uchimbaji. Hakuna mine engineer, hakuna geologist. Wako watu wa utawala. Si jambo baya kuwa na watu wa utawala, lakini tunahitaji wataalamu. Nikija kuuliza hili benchi mbona limekatwa hivi, kuwekwa na mtu wa kujibu. Bahati mbaya hapa hawapo, tumewaelekeza hawa watu wawepo. Lakini jambo kubwa sana ni mahusiano ya mgodi huu pamoja na wananchi wanaozunguka eneo hili. Mtaona kwamba mgodi huu hauna mahusiano ya karibu. Imethibitika hata diwani hawamfahamu, inawezekana hata mwenyekiti wa kijiji hawamjui, mheshimiwa mbunge wanamfahamu kwa sababu ni maarufu kuliko wao, mkuu wa wilaya mgeni hawamjui. Kwa hiyo tumewaelekeza kwamba Jumatatu wakutane wakurugenzi wenyewe, na hapa naomba nisisitize, wakurugenzi wenyewe wa migodi yote iliyoko Lugoba wakutane, wafanye kikao na halmashauri, wakubaliane plani ya CSR kwa ajili ya wananchi wa Lugoba. Tusingependa kuona watu wa Lugoba wanaona vumbi linapita na malori yanakwenda yanajenga barabara, yanajenga SGR, wanalipwa kodi, halafu hakuna kitu hata kidogo kinabaki kwa wananchi wa Lugoba. Tutakuwa hatuwatendei haki wananchi wa Lugoba.
Si kwamba sisi hatuwezi kuchimba, ila kwa sababu kila eneo lina mwenyewe, ndio maana tumewapa kazi hiyo. Basi waje watufanyie wema sisi ambao tumeamua kutoa ardhi hizi zetu, tumeamua kutoa rasilimali zetu ili ziwasaidie wao, na kwa namna moja au nyingine maanake watusaidie sisi. Haipendezi sisi anakuja Mheshimiwa Waziri baada ya kujadili mazuri wanayotufanyia, kazi yetu sisi ikawa ni kuwashtaki kwa mabaya wanayotufanyia. Si nia yetu watu wa Chalinze. Chalinze inataka mshirikiano, lakini mimi kama mbunge kila siku naendelea kuwasisitizia wale ambao tunakutana, na leo nitumie nafasi hii kuwaambia hapa, moto wangu katika kufanya kazi ni kutoa ushirikiano.
Tunaomba serikali iharakishe kutatua mgogoro wa umiliki wa ardhi hizi za kijiji kati ya kijiji na jeshi, ili wawekezaji wawe na picha halisi ya kupanua shughuli zao. Kwa sasa hivi upanuzi unakuwa unategemea sana maamuzi hayo ambayo bado serikali haijafikia mwisho kuyatatua. Kwa hiyo tunaomba serikali kidogo ifanye uharaka.
Kazi inaenda sio mbaya sana, lakini tuna changamoto za hapa na pale, lakini ndio hivyo tunazitatua kwa wakati. Hakuna la ziada la kuomba isipokuwa ndio ni kushirikiana na serikali iliyopo madarakani, na mahitaji yanatosheleza kwa ukweli.
Kwa hiyo naelekeza migodi yote iliyoko Lugoba, pamoja na kwamba inachimba kokoto na mines inspector lazima kwenye